Dada, umechanganyikiwa?
Naona wala tuelewani.
Eh, eh. Sikia nikwambie dada, naomba ujiheshimu. Naomba ujiheshimu. Hapa ni kazini kwangu.
Jamani, tunipishe, namuulizia mkongo, nimemkuta.
Sikia dada yangu nikwambie. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Pale hakuna cha mkongo wala cha nani. Umetapeliwa dada yangu.
Eti dada, pale hakuna cha mkongo wala cha nani, umetapeliwa. Hivi wewe, yule mwanamume na pesa zake unaniambiaje tapeli? Yule dada hamna.
Eh.
Wala nizuia zuia jamani.
Kwa hiyo ndo amekwambia kwamba hapa ni nyumbani kwake, si ndio?
Ndio nyumbani kwake na niisha kuja naye hapa nikakaa naye nyumbani kwake.
Sikia dada yangu nikwambie, hapa ni guest na mimi ni mhudumu.
Mhudumu guest.
Kama uamini, shuka chini usome, kuna maandishi pale juu.
Eti guest.
Shuka usome.
Kwa nini umeniambia nije na dawa?
Ni kwa sababu
Sababu gani?
Tunajua bibi yetu ana hali mbaya sana.
Nalijua hilo.
Nahisi unamjua mtu aliyemsababishia. Ni yule mganga. Na hatuwezi tukamwona bibi yetu anateseka na mtu aliyemsababishia huo ugonjwa yupo hai. Nahisi unakumbuka kila kitu, kuwa kipindi tumeenda kwa yule mganga kumwangia ndo akamfanya bibi yetu hivyo. Sasa hatuwezi tukamwona yupo hai wakati bibi yetu sisi anaumia.
Kwa kuwa sasa hivi sisi hatuna nguvu, tumuue Gogo Albari, alafu tukishamuua tuchukue nguvu zake.
Sasa hiyo dawa twende tukamtege.
Mbona unanistopisha?
Hapana Shakila, usisogee hapa. Unabidi unisaidie.
Peke yangu siwezi kukusaidia, inabidi tuunganishe nguvu ili tuweze kuvunja huo ukuta.
Itakuwa ngumu sana.
Sawa, nitakusaidia, lakini na wewe ujisaidie huko ndani.
Haya sasa, haya sasa, haya sasa, wala twende dabu kwa dabu. Haya sasa, hii hapa kwa ajili ya mwanao, hii hapa kwa ajili ya mwanao, hii hapa kwa ajili ya mwanao. Unajipatia nguo safi kwa shilingi 1000 tu. Hii hapa ni wewe tu, ushindwe wewe tu, wala nti mwaka mzima. We mama pita hapa, we dada pita hapa, we baba pita hapa, peleka zawadi kwa mwanao. Hii hapa hivi tunaondoka nayo shilingi 1000 tu. Ikishanika kabla mwaka mzima unarudisha. Hii hapa tuondoke, hii hapa tuondoke. Utate nane, utate mshenigwa. Hii hapa mali safi, ushindwe wewe tu mteja kwa shilingi 1000 tu. Haya twende.
Ni wale wa huku, wale wa
We, rudi hapa. Rudi hapa Mkongo, rudi hapa. Rudi hapa.
Ah, Sheli. Sheli, Sheli, mbote sango nini Sheli?
Na maana huo ndo uhalisia wako, si ndio?
Wewe sikiliza bwana. Ah, maisha mjini. Kila mtu anajua anapoishi. Ah, kila mtu anaishi anajua anachojua. Sasa mimi.
Lakini ni kipi kikubwa nilichokukosea? Oh, umeamua kuniumiza kiasi hiki.
Bwana mimi nimekuumiza nini bwana? Si maisha usioshoboka tu mwenyewe naye bwana mimi nini bwana?
Ehe. Weka.
Nataka pesa yangu. Yaani sina masiala kabisa na pesa yangu. Unasikia wewe? Acha kunichunguna. Nataka pesa yangu. Wewe usijifanya mchungaji wewe. Kazi kutapeli tu pesa za watu. Wewe huwezi kujitafutia pesa zako mpaka tutapeli. Nataka pesa yangu.
Wewe unadai mimi pesa hebu umenifananisha bwana. Wewe unanijua mimi wewe?
Nakufananisha? Nimekufananisha?
Ah, wewe unanijua?
Nataka pesa yangu wewe.
Kumbe wewe ndio bele kiasi hiki mpaka unajifanya mchungaji.
Ase, wewe kaka, nataka pesa yangu. Sina, yani hapa nataka pesa yangu, sitaki maneno mengi.
Wow.
Nipe pesa yangu.
Yaani wewe pesa ipi pesa hii?
Hivi wewe nakwambia nataka pesa yangu hivi na maana unielewe.
Mbona unanijua mbona unanifanyia vurugu ofisini kwangu bwana?
Wewe, yaani usinitanie kwenye pesa yangu.
Shida nini kwani?
Unajua kiasi gani nimeihangaikia ile pesa?
Wewe unataka nini?
Nataka pesa yangu.
Wewe unataka nini?
Nataka unioe, nimekuja hapa nataka unioe.
Nikuoe. Mjini nikuoe.
Nataka unioe.
Wewe subiri, unataka pesa yako?
Changamka bana, nataka pesa yangu. Vipi?
Naongea na simu.
Wewe, rudi hapa.
Najua unafikiria kuhusu mimi kwa sababu umegundua mimi ni jini, na isikupe mashaka sana, ni kwa sababu mimi nakupenda. Mwalimu Hamisi, Mwalimu Hamisi,
Wewe ni jini, ni lazima uishi na majini wenzio. Nashangaa unavyoning'ang'ania. Ninakwenda huku upo, ninarudi huku upo, narudi huku upo, huku upo. Sijui shida ni nini. Shida yako ni uwe au?
mimi duniani nilikuja kwa ajili ya binadamu na binadamu mwenyewe niliyechagua ni wewe. Ilikuwa nikupeleke baharini kwa ajili ya kafara, lakini upendo wangu kwako ndio uliofanya nisikupeleke baharini. Lakini nashangaa mimi kukwambia tu uhalisia wangu ndio umeshakuwa yani kama ugomvi kwako. Ni kwa nini lakini?
Kwa nini usiende huko baharini ukaishi na majini wenzio mpaka uning'ang'anie mimi? Nimekwenda kule umenifata, nimeshika begi niende, umenifata pia njiani umenirudisha. Unanitaka nini? Unataka uniue?
Hapana, usiseme hivyo. Mimi siwezi kukuzuru ni kwa sababu nakupenda, na mimi nipo tayari kuishi chini yako, yaani kila kitu nitakuwa nakusikiliza kama mwanamke wako. Tafadhali nakuomba sana usinifanyie hivyo unavyotaka kunifanyia.
Kila siku mimi na wewe ugomvi utakuwa ni huo tu. Nimechoka sasa. Mimi nahitaji niishi na binadamu wenzangu na sio jini. Ndiyo umeniambia unanipenda, sikatai. Nilikupenda mwanzo kwa sababu nilitambua wewe ni binadamu wa kawaida. Lakini naweza vipi kuishi na jini? Kwa nini usirudi baharini kama ulivyoniambia kaka yako amekuijia? Usirudi baharini ukaolewe huko huko baharini.
Lakini mimi siwezi kuolewa na mtu mwingine wala binadamu mwingine wala mtu yoyote wa baharini. Mimi nakupenda wewe Hamisi, na siwezi kukaa nikapenda mwanaume yoyote tofauti na wewe. Nakupenda sana Hamisi.
Nashukuru kwa kunipenda.
Mimi ndo mtu wa kwanza ambaye nilikuwa nikikuepusha kwenye matatizo. Hata pale ambapo ulikuwa huoni, nilikuwa najitokeza mimi na kukusaidia.
Asante kwa kunisaidia.
Hamisi.
Mwalimu, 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 mwalimu.
Habari.
Salama.
Ah, za kutokako.
Ni nzuri, sijui wewe huko.
Ah, kwa kweli mimi nitokako sio nzuri kwa sababu mambo hayaendi, ndio maana nimeamua kumfuata mtaalamu wetu kama unavyojua.
Pole. Lakini pole tena kwa sababu huyo mtaalamu wetu hayupo tena duniani.
Asante. Ah, Kivipi sasa wakati majuzi tu nimetoka kumuona alikuwa mzima kabisa, hana ugonjwa wowote.
Ndiyo, keshafariki na ni jambo la kustajabisha sana. Hata mimi nilipokuta lile nilishangaa sana. Lakini usijali, kuna ndugu yake amekuja, naye ni mtaalamu wa mambo hayo. Yeye anaitwa Mganga Kaishozi, lakini wanafanana na Mganga Chuga copyright. Yaani jinsi ulivyokuwa ukimwona Mganga Chuga, hata huyu yuko hivyo hivyo, hawajatofautiana kwa chochote.
Kivipi?
Yaani labda tu niseme walichotofautiana zaidi ni mavazi tu, lakini sura, mwili vile vile.
Lakini vipi kuhusu tiba yake, iko vizuri?
Kiukweli mi nadhani yule yuko vizuri sana zaidi hata ya yule Mganga Chuga. Kwa jinsi tu nilivyomuona, naamini yule ni kiboko.
Basi sawa, acha nisipoteze muda, niwahi nikamuone.
Basi sawa, Mungu tu akutangulie kuendako ufanikiwe, lakini naamini utafanikiwa.
Nashukuru, uwe na siku njema.
Asante, na wewe pia.
Asante pia. Duniani wawili wawili. Aisee, mmefanana sana na mganga wa kwanza.
Yo kijana, yule alikuwa ni ndugu yangu, yule alikuwa ni mkubwa, mimi ni mdogo.
Basi sawa, haina shida. Nimekuja na shida zangu na imani utanisaidia.
Shida yako kijana nimeshaifahamu. Una kitu kiko mwilini mwako. Yaani wewe kijana unaweza kuona vitu vya mbele ambavyo bado havijatokea. Sasa ndio maana majini hao wameshagundua wanakufuatilia. Lakini usihofu, hapo ndo umefika kwa mganga Rutashobya, nitakusaidia. Kuna dawa hapa kijana ndakupatia, au majini wasikufuatilie. Hii dawa inaitwa maamuzi. Inaitwa nini? Inaitwa maamuzi. Shike kwa makini. Sasa hii dawa masharti yake yazingatie kwa makini. Hiyo dawa utembee nayo popote utapokwenda, usiiache.
Idaya, we Idaya, Idaya,
We nini?
Nimeota yule mzee anakuja na kisu anataka kutuchoma.
Nini?
Nimeota ndoto yule mzee anakuja na visu anataka kutuchoma.
Na mimi nimeota hivyo hivyo.
Na wewe umeota hivyo hivyo? Hata utani bana.
Na mimi nimeota hivyo hivyo.
Tupugeni hizo za mchana mchana.
Au tuende tukamwambie bibi?
Achana nazo, hizi ni ndoto tu za mchana mchana.
Tulale.
Juliet, madam.
Ah, Mashauri.
Naam, ni wewe.
Upo hapa?
Madam.
Oh, Mashauri.
Naam, ni mimi. Habari?
Salama za siku.
Safi tu, sijui wewe.
Mimi niko poa kama unavyoniona. Vipi? Mara ya mwisho tulipoachana ulidai kwamba unaenda kumuona yule mganga. Ulifanikisha ulipuuzia?
Ndio, nilifika na nikamwona hivi. Sasa siamini, maana kuna jambo kama vile tumepigwa. Unajua wabongo ni watu wa ajabu sana. Isije akawa ni yeye tu anakwepa mambo fulani, labda ameamua kubadili muonekano, labda kuvaa kinamna ile, ila mbona kama yeye kabisa.
Hapana, yule ni mwingine na si yeye. Maana mimi nilithibitisha kabisa amefariki na nikaja kumuona huyu wa pili Basi tuachane na hayo.
kabisa.
Vipi lakini mambo yako alikurekebishia?
Vizuri. Nimeamini yule mganga ni fundi.
Si nilikwambia? Nilikwambia yule ni kiboko. Yaani hata mimi japokuwa hajanirekebishia lakini najua tu hawezi kushindwa yule.
Amenifurahisha yule mganga. Unajua sasa hivi sisumbuliwi.
Kweli? Kweli?
Wewe. Sio sasa hivi naona kabisa mnanenepa, alafu sina hata mawazo kukimbizana kama ilivyokuwa mwanzo.
Basi na uhakika. Hata mimi.
Basi tutaonana.
Sawa.
Unataka utoke hapa uende wapi?
Mwangalie lilivyomshuka mwana Isaya mkele kwa mtende choroko sasa stala lamba la pakukaa.
Lakini hayo yote ya nini? Lakini nyie mbona mnapenda sana kufuatilia maisha yangu kuliko kufuatilia maisha yenu?
Ni kwa sababu umeyataka wewe. Kama unahitaji kuwa huru, fanya kama jinsi tulivyokuambia. Ukifuata maelekezo yetu, mbona utaishi kwa amani?
Basi nimewaelewa wakubwa, mama zangu, tafanya kama mnavyotaka.
Tuondoke.
Yo, shika hii dawa. Usiogope, shika mkono wa kushoto. Sasa hiyo dawa izingatie masharti yake kwa makini. Sawa? Uwe unamchomea kwenye moto, unamtaja jina lake. Nyingine utaweka kwenye maji, utakunywa. Tatizo lako tayari limeshatibiwa. Genda ugaruke. Genda ugaruke. Genda ugaruke. Genda ugaruke. Genda ugaruke. Yo, mama Koku, na wewe umejia nini tena hapa kwangu? Wewe uliondoka kwa kiburi, jeuri. Leo kimekuleta nini? Ondoka, sitaki kukuona tena kwangu hapa. Yo mama Koku, ungeondoka kabla sijakasirika. Oh, usinishike mama Koku.
Babangu, mume wangu, naomba nisikilize mume wangu, naomba nisikilize.
Siliondoka kwa kiburi. Kimekurudisha nini tena hapa? Uliondoka kwa matusi, mimi sikufai, unakula vibaya.
Mume wangu, naomba nisikilize. Mume
Mama Koku niachie.
wangu, naomba nisamehe. Sina msaada mwingine tofauti na mume wangu. Unajua makosa yangu, mume wangu, naomba nisamehe.
Yo mama Koku usinishike, niachie.
Nisamehe mume wangu tafadhali, nipo chini ya miguu yako babangu. Naomba nisamehe mume wangu.
Sikiliza nikwambie mama Koku, uliniona mimi sifai, ukaniambia mimi nakulisha mboga za majani, mara mimi nakulaza babaya.
Mume wangu, nakopea yangu siwezi nikarudia. Mume wangu, sirudi tena, naomba nisamehe.
Na kwa taarifa yako, yule kijana uliokuwa unajivunia tayari mimi nimeshamfanya vibaya. Mama Koku nakuchukia.
Mungu mume wangu nisamehe, sitarudia mume wangu. Naomba nisamehe mume wangu. Saba saba mara sabini mume wangu. Nisamehe babangu na babangu, naomba nisamehe. Sirudi tena mume wangu. Nilipitia sasa na nilipitia babangu. Naomba nisamehe mume wangu, naomba nisamehe. Sirudi tena. Sirudi tena. Sirudi tena mume wangu, naomba nisamehe. Nipo chini ya miguu yako.
Mama Koku, una uhakika umetubu au utarudia ujinga wako?
Haki ya Mungu mume wangu, sirudi tena.
Na ukirudia tena nakufanya nini?
Haki ya Mungu mume wangu, nirudi tena unaniacha, sirudi tena.
Yo mama Koku, simama, nimekusamehe mke wangu. Nimekusamehe kwa moyo wote. Hiyo usirudie tena upumbavu wako.
Ninaanzaje kuishi na jini? Ninaanzaje kuishi na jini? Ndiyo, umenikuta kule, ndiyo umenirudisha. Na mpango wangu ulikuwa ni kwenda, sio siri. Yaani sikufichi, ilikuwa ni kwenda kabisa. Kwa sababu siwezi. Kwanza unaning'ang'ania nini? Nimekula nini chako? Sasa leo nimeamua. Wewe ni jini, mimi ni binadamu wa kawaida, ni uwe. Ni uwe, maana unaning'ang'ania, unataka roho yangu. Haiwezekani kenda nateseka kwa sababu yako wewe. Napokwenda upo, napokwenda upo, napokwenda upo, napokwenda upo. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo, mwalimu, mwalimu mgeni huyo.